Mungu anamwambia Musa, wewe utalala, watu wako unaowaongoza watainamia miungu mingine, watafanya ukahaba na miungu mingine. Alafu kwa kuwa watafanya ukahaba na miungu mingine, wataabudu ibada za sanamu na miungu, uwepo wangu utakuwa mbali na wao, utakuwa nje na wao. Uwepo wangu unapokuwa mbali au nje na wao, wataanza kupitia hali ya mateso, hali ya mahangaiko, na watasema mambo haya yanatupata kwa sababu uwepo wa Mungu upo mbali na sisi, ndio maana mambo haya yanatupata. Mungu anazungumza na Musa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wa 16 hadi wa 18. Tunajua hapo awali Adam na Eva walipokuwepo katika bustani ya Eden, katika uwepo wa Mungu, mambo yote yalikuwa shwari, walikuwa na mamlaka kamili, walikuwa hawali kwa taabu, michongoma na wanyama alikuwa sio adui kwao. Ni mpaka walipoacha kuitii sauti ya Mungu wakaitegemea sauti ya shetani Ibilisi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 23 na 24 anasema Mungu akawafukuza akawaweka mbali na uwepo wake, ndipo wakaanza kupitia hali ya mateso na taabu. Nje ya uwepo wa Mungu kuna mauti, kuna uharibifu, kuna mapooza, kuna taabu na mahangaiko. Ila ndani palipo na uwepo wa Mungu, yoyote aliyoko ndani ya uwepo wa Mungu kuna uzima tele, kuna ulinzi, hakuna uharibifu wala makandamizo. Kuna mtu mmoja anaongelea hapa, jamani wapendwa. Biblia inasema, utasomea hapo Mwanzo sura ya 7 mstari wa 16 na wa 17, inasemaje?
Neno la Mungu linasema, na walioingia waliingia mume na mke na kila kitu chenye mwili kama vile alivyomwamuru Mungu. Bwana akamfungia. Ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, nayo maji yakazidi yakaieleza safina, ikaelea juu ya nchi.
Baada tu ya kuingia Nuhu na familia yake, Biblia inasema Mungu akafanyaje? Akawafungia mlango, akafunga mlango wa safina. Mara baada ya Mungu kufunga mlango wa safina, gharika, mafuriko yakaanza huko nyuma. Walioko ndani ya safina waliingia katika uwepo wa Mungu, walikuwa salama. Walioko nje ya safina walikuwa nje ya uwepo wa Mungu au mbali na uwepo wa Mungu, maisha yao yalikuwa hatarini. Na Biblia inasema mafuriko yalifanyaje? Yaliwaua wote. Usalama wetu sisi wanadamu ni pale tu tunapokuwepo ndani ya uwepo wa Mungu. Ukiangalia wakati wa Lutu kwenye Mwanzo sura ya 19 mstari wa 15, tunaona malaika wa Mungu anampa msisitizo Lutu na familia yake wawache ule mji wa Sodoma na Gomora kwa haraka sana. Mwanzo 19 mstari wa 15. Mstari wa 16 tunaona Lutu anasita kuondoka, lakini malaika wa Mungu anawaforce, anawalazimisha kutoka ndani ya ule mji wa Sodoma na Gomora. Mstari wa 17 malaika wa Mungu anawaambia mkimbie, na mnapoondoka ndani ya mji msigeuke nyuma kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 24
Nasema, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana.
unasemaje? Mara baada ya Lutu na familia yake kutoka katika ile nchi ya Sodoma na Gomora, kiberiti cha moto kikashushwa angani na kuteketeza mji mzima. Mara baada ya uwepo wa Mungu kuacha Sodoma na Gomora, uharibifu ukaja nyuma yake. Ni kama ilivyokuwa mara baada ya Mungu kufunga ile safina. Uwepo wa Mungu ulikuwa ndani ya safina. Nje ya safina kulikuwa hakuna uwepo wa Mungu. Uharibifu wa mafuriko ukawaharibu na kuwaua wote. Mara zote tunapokuwepo nje ya uwepo wa Mungu, ndiyo shetani ibilisi anapata mwanya au mlango wa kumharibu mtu. Nisikize vizuri. Shetani hana uwezo wa kumharibu mtu ambaye amepata neema ya wokovu. Hana huo uwezo. Ili aweze kupata nafasi ya kumharibu, atafanya jambo hili. Atahakikisha anamzungumzisha ndani yake au anamuongoza ndani yake katika hali ya upotofu, huyo mtu aweze kukaa mbali na uwepo wa Mungu. Na akishakaa mbali na uwepo wa Mungu, inakuwa ni rahisi kwake kumwangamiza na kumshambulia. Yoyote mwenye neema ya wokovu aliyoko ndani ya uwepo wa Mungu anakuwa anazungukwa na neema ya Mungu kama ukuta. Ni kama Yerusalemu ilivyozungukwa na milima, ndivyo watu wake wanavyozungukwa na neema ya Mungu na utukufu wa Mungu. Kuna nuru ya Kristo inawazunguka watakatifu, wale ambao wapo ndani ya uwepo wa Mungu. Mkono wa mtu mwovu hauwezi ukanyoshwa, wala maneno ya mtu mwovu hayawezi yakatimia na kuleta uharibifu ndani ya mtu. Ni kwa sababu gani Mungu anasema kwenye Mithali 4 mstari wa 23 24? Kwa nini anasema kwamba mwanangu, linda sana moyo wako? Ni kwa sababu gani? Anasema ndani ya huyo moyo kuna nini? Kuna chembe chembe za nini? Za uzima, za uhai. Chochote ambacho adui anataka kukifanya kwenye maisha ya mtu, hata kama anaenda kwa lugha mpya, atahakikisha ana unajisi kwanza huo moyo. Huo moyo uwe na hali ya wasiwasi, uwe na hali ya uchungu. Na katika mambo ambayo yanasababisha Mungu asimuonekanie mtu, Mungu asijifunue kwa mtu, ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni moyo usiosamehe, hali ya kutokusamehe. Ni mlango ambao shetani anautumia kuleta uharibifu kwenye maisha ya mtu. Watu wanaoshikilia mambo na kuweka uchungu ndani ya moyo, hata kama upo kanisani, ni mlango wa shetani ibilisi kufanya uharibifu kwenye maisha yako. Mlango wa pili ni kiburi. Kiburi cha uzima, ile hali ya kujihesabia haki na kujiona kwamba tunaweza pasipo Mungu, na kujiona kwamba sisi ni zaidi pasipo kuwezeshwa na Mungu. Ile hali ya kujihesabia haki, kiburi, ni moja ya mlango wa mtu kuwekwa mbali na uwepo wa Mungu. Mnakumbuka sababu gani shetani ibilisi alitupwa? Alitolewa katika kundi la malaika wema akatupwa duniani. Ni sababu gani? Ni kiburi. Alianza kusema ndani ya moyo wake kwamba nataka nipande nikae pale kwenye kiti cha mkuu. Ile hali ya kiburi ya kujiona na yeye anaweza, shetani, ndio ilikuwa ni sababu yake ya kufanyaje? Ya kuwekwa mbali na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo kiburi ni moja ya sababu ya mtu kuwekwa mbali na uwepo wa Mungu. Na ukiwekwa mbali na uwepo wa Mungu, unakuwa ni mwana wa uasi, mwana wa uovu, mwana wa uharibifu. Jambo lingine ambalo la msingi sana ni kutokuamini, kutokuiamini au kutokuitii sauti ya Mungu. Adamu na Eva na wote katika Agano la Kale, hata Agano Jipya, wote ambao hawaamini neno la Mungu, hawaiamini sauti ya Mungu, wanakuwa mbali na uwepo wa nani? Wa Mungu. Sababu ya Adamu na Eva kuwekwa mbali na uwepo wa Mungu, hawakuiamini sauti ya Mungu. Kuna mtu mmoja naongea naye hapa jamani, asubuhi ya leo. Nisikize vizuri. Delila aliweza kusababisha uharibifu kwa Samson. Ukisoma Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 20, alifanikiwa kusababisha uharibifu, akamkata nywele. Kumbuka Samson alikuwa ni mnadhiri wa Mungu, na masharti ambayo malaika wa Mungu alimpa mama yake na baba yake kwamba mtoto huyu asinyolewe nywele, asile aina fulani ya vyakula, kwa sababu ni mnadhiri wa Mungu.
Na siri ya nguvu yake ilikuwa katika nywele na yale makatazo Mungu alimpa kabla hata mimba hajatungwa na kabla hata hajazaliwa. Ili shetani aweze kumharibu Samson, ilipaswa ajue siri ya nguvu ya huyo mtu ambayo inasababisha awe na nguvu ya Mungu. Mtu ambaye yupo magotini ni mwombaji, mtu ambaye anaitafakari na kulisoma neno la Mungu usiku na mchana, mtu ambaye kinywa chake na moyo wake unamsifu Mungu na kumwabudu Mungu siku zote, ni mtu ambaye anavutia uweponi mwa Mungu muda wote. Delila sio tu ni binti, ni mwanamke mrembo, bali Delila ni roho ya udanganyifu. Ni roho ambayo ina seduce, ni roho ambayo inatongoza, inaosababisha uharibifu ndani ya assignment Mungu aliweka ndani ya mtu. Mara baada ya nywele kukatika, kunyolewa, Samsoni nguvu zikamwishia na adui akapata nafasi. Uwepo wa Mungu, Biblia inasema uwepo wa Mungu ulifanyaje? Uwepo wa Mungu ulimwacha Samsoni, ndipo Wafilisti walipata nafasi ya kumdhuru Samsoni. Kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 14, Roho wa Mungu alipomwacha Sauli, Biblia inasema roho mbaya ikafanyaje? Ikamwingia. Ila maandiko yanasema roho mbaya kutoka kwa Mungu. Haiko hivyo. Palipo na uwepo wa Mungu, uwepo wa shetani unakuwa mbali. Palipo na nuru, giza linafanyaje? Linateketea, linakuwa mbali. Kwa hiyo roho wa Mungu alipomwacha Sauli mfalme, kilichomwingia sio roho ya Mungu tena mbaya, ilikuwa ni roho ya shetani Ibilisi. Make Mungu aliacha kuambatana na Sauli. Ndio maana Sauli akaitegemea akili yake na akashindwa kutegemea akili yake. Akawaambia wafanyakazi wake, yuko wapi mwanamke au mwanaume mganga ndani ya mji huu mwenye roho ya utambuzi aniambie mambo yangu? Kwa maana mwanadamu ni aidha aongozwe na roho wa Kristo wa nuru au aongozwe na roho ya nini? Ya giza, ya shetani Ibilisi. Uwepo wa Mungu ulipomwacha Sauli, akaruhusu uharibifu kwenye maisha yake, kwa kuwa Mungu alimkataa. Na alimkataa kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa hajamtii sauti ya Mungu. Akamwambia kwenye Samueli, akamwambia, je, dhabihu ni bora kuliko utii? Ikimaanisha hayo matoleo, hayo hizo sadaka ambazo Sauli ambao Mungu alimwambia usizitoe, usifanye, subiri mpaka nitakapokuambia, yeye akaenda kuzifanya kwa mazoea. Ndio maana mnenaji wa kwanza ametuambia pia katika kumtolea Mungu unapaswa kuwa makini kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisomee Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 18. Anasemaje?
Inasema, kwa hiyo Bwana akawaghadhibikia Israeli sana, akawahamisha mbali na uso wake, wala hapana aliyesalia ila kabila la Yuda peke yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wana wa Israeli mara baada ya uwepo wa Mungu kuwaacha, Mungu aliwaweka mikononi mwa Waashuru. Mstari wa 16 unasema, Wafalme wa Pili 17 mstari wa 16 unasema, mfalme wa Ashuru akawateka Israeli na kuwapeleka uhamishoni Ashuru. Kwa nini mfalme wa Ashuru aliweza kuwateka? Ni kwa sababu uwepo wa Bwana ulikuwa umefanyaje? Umewaacha. Hawakuwepo tena na ulinzi. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya imani. Muda wote uharibifu au mishale ya adui inaweza kaingia ndani ya maisha ya mtu, ni wakati ambapo mtu yupo mbali na uwepo wa Mungu. Katika silaha za kiroho ambazo Mtume Paulo anazungumza kwenye Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10, anasema vaeni silaha zote kamili za Mungu. Moja ya silaha kamili ya Mungu ilikuwa ni ngao ya nini? Ya imani. Ngao ya imani kazi yake ni nini? Ni kuizima mishale yote ya yule adui mwovu. Ili adui Shetani Ibilisi na ufalme wake waweze kutupa mashambulizi na hayo mashambulizi yaweze kumwingia mtu, inamaanisha kuna namna huyo mtu kiwango chake cha imani, maana imani katika Kristo Yesu ni ngao katika ulimwengu wa roho wa kuzuia mishale ya uharibifu ya adui. Unapoona shambulio limekuingia, ujue kuna aina fulani ya kiwango cha imani katika Kristo Yesu kimepunguka ndani yako. Ndio maana nimepata mwanya. Ndio maana nikasema adui hawezi kukushambulia wala kukuharibu, ni mpaka au najisi moyo wako, atengeneze hali ya malalamiko, hali ya uchungu, hali ya maumivu ndani yako, ndio anapata nafasi ya kufanya.